Haya bwana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa anhu, kwa maana wa an Abi Huraira, sawa, sababu sahaba au rawi tuliyetoka naye nyuma ni Abi Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hiyo dhamir inarudi kwa yule aliyetajwa nyuma. Wa anhu ay wa an Abi Huraira, na imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Allah amuie radhi. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, Mtume amesema, as-sa'i ala al-armala, mwenye kwenda mbio kwa ajili ya kuwahudumia wajane, walmiskin, na yule mwenye kwenda mbio kwa ajili ya kuwahudumia maskini, kuwasaidia, kuwapatia mahitaji yao, kalmujahidi fi sabilillah, huyo bwana ni sawa sawa na yule anayepigania dini ya Allah. Na hapo wajhu shabahi ni fil ajri, katika malipo. Malipo ya mujahid ni sawa sawa na malipo ya huyu assai ala al-armala wal miskin. Wa ahsabuhu qal, na nadhania Mtume alisema, wa kalqaimi la yafturu, ni sawa sawa na yule aliyesimama usiku hachoki kufanya ibada. Wa kasaimi, huyu asai alivyo ni sawa sawa na yule mfungaji, la yuftiru, asiyefuturu wala kufungulia, anaunganisha. Rawahu au muttafaqun alayhi. Hiyo yote nataka kukwambia kwamba ni vizuri ukatoa juhudi kwa ajili ya kuwasaidia maskini na wale wajane. Sio leo mjane kafiwa na mumewe ndo anafukuzwa, toka toka, watu wanataka wauze nyumba. Wewe nyumba unataka utafute mali kupitia kifo cha ndugu yako, si utafute mwenyewe bwana? Kindo hivyo tunataka wakakae kiti kirefu kunywa. Allahu akbar. Wa anhu radhiyallahu anhu, na imepokelewa kutoka kwake Allah amuie radhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume amesema, sharru taami, shari ya chakula, chakula kisichokuwa na maana, chakula chenye shari. Sharru taami, shari ya chakula, taamul walima, ni kile chakula cha walima. Walima ni chakula anachokiandaa mwanamume baada ya kuoa. Mtu ameoa, baada ya kuoa akaona aandae chakula pale, hiki ndicho kinachoitwa walima. Tumezoea mara nyingi walima kupikwa pale panapofanyika ndoa kwa binti, lakini walima hasa ni chakula anachokiandaa huyu aliyeoa. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu alipooa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kupata habari yake kwamba ameoa, alimwambia aulim walau bisha, tengeza walima japo mbuzi. Kwa hiyo anasema sharru taami taamul walima, shari ya chakula ni kile chakula cha walima. Yamnauha man yaatiha au yumnauha, anazuiliwa walima huo, man yaatiha, yule anayekwenda pale. Kwa hiyo chakula cha walima hutakiwi kumfukuza mtu, hata usimwalika muache ale. Lakini pia wayudaa ilaiha, na anaalikwa kwenda kwenye chakula cha walima, man yaabaha, yule asiyeitaka walima. Yaani matajiri ndio unawaalika, lakini wale maskini unawafukuza. Umepewa kadi, kama una kadi ya mwaliko wewe nenda bwana, sawa. Kisa Kaja bila ya gari, sawa eh? Kila anayeshuka pale ana gari. Huyu bwana kaja miguu yenye vumbi tupu. Huyo mwenye vumbi tupu ndo anatakiwa ale huyo, kwa sababu hiyo biriani yeye ana karibuni miaka hajakula, ndo kaipata hapo. Wa man lam yujibi da'wa, na yule asiyeitikia mwaliko, sio asiyeitikia dua eh? Wa man lam yujibi da'wa, na yule asiyeitikia mwaliko, amealikwa na nafasi anayo, na mwaliko wenyewe huo sio wa haramu. Faqad asa Allaha wa rasula, huyo bwana amemuasi Allah na mtume wake. Rawahu Muslim, hadithi hiyo ameipokea Imam Muslim. Wa fi riwayatin fi sahihaini, na katika riwaya nyingine iliyokuja katika Sahihi Bukhari na Muslim, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, min qawlihi bi'sa at-ta'amu ta'amul walima, mbaya ya chakula, ubaya mno wa chakula ni chakula cha walima. Yud'a ilaiha al-aghniyau, wanaalikwa kwenye hiyo walima matajiri. Wayutraku al-fuqarau, na wanaachwa wahitaji, kwa maana mafakiri. Wa an Anas radhiyallahu anhu, na imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mtumishi wa bwana mtume huyo. An nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema man ala jariyataini, atakayewalea vizuri mabinti wawili. Jariyataini hapo kwa maana bintaini, mtu ana mabinti zake, ana watoto wake wanawake, sio watoto wa kike, watoto wanawake wawili, akawalea vizuri, akawafundisha Qur'an, akawasomesha, akasimamia malezi yao, akawastiri vizuri. Man ala jariyataini, mwenye kuwalea mabinti wawili. Hapo imetumika jariyataini, wajakazi wawili, lakini kinachokusudiwa ni bintaini, mabinti wawili. Hatta tablugha, mpaka wanafikia baligh. Jaa yauma alqiyamati, huyo bwana atakuja siku ya Kiyama, huyo aliyefanya kazi hiyo. Ana wa huwa kahataini, mimi na yeye kama hivi vidole viwili. Wadhamma asabi'ahu, Mtume akavikusanya vidole vyake, kwa maana tutakuwa pamoja. Na hii ni kutaka kusema kwamba watoto wanawake wanatakiwa baba awasimamie malezi yao, asiwaache tu mama yao si yupo, hapana, simamie. Kama mimi nikiwafatafata sana hawa watanituhumu hao kwamba mimi watoto zangu. Hiyo dhana ya kishaitani ka pembeni. Simamia malezi ya watoto wako, mabinti zako. Usiposimamia wewe atasimamia nani? Sawa eh. Kwa hiyo anasema jaa yauma alqiyama, huyo mzazi huyo baba atakuja siku ya Kiyama, ana wa huwa, mimi na yeye, kahataini, tutakuwa kama hivi vidole viwili. Wadhamma asabi'ahu, Mtume akavikusanya vidole vyake. Rawahu Muslim. Wajariyataini, na neno jariyataini aliposema Bwana Mtume man ala jariyataini, ai kwa maana bintaini, mabinti wawili. Kwa hiyo ni kutaka kusema inatakiwa wazazi watoe umuhimu mkubwa katika kuwalea mabinti zao. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na imepokelewa kutoka kwa mama Aisha, Allah amuie radhi, qalat, amesema mama Aisha, dakhalat alayya imra'atun wa ma'aha ibnatani laha. Dakhalat alayya, aliingia kwangu mimi, imra'atun, mwanamke fulani, wa ma'aha ibnatani laha, akiwa pamoja na mabinti zake wawili.
Tasalu, amekuja yule mama akiomba nimsaidie, nimpe chochote kitu nilichokuwa nacho. Falam tajid indi shay'a, hakupata kwangu mimi chochote, sikuwa na chochote cha kumpa. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna chakula. Ghaira tamratin wahida, isipokuwa kuna tende moja tu. Ghaira tamratin wahida, isipokuwa kuna tende moja tu. Basi faataituha iyaha, nikampa yeye, chukua bwana, nilichokuwa nacho ni hii tende moja. Faqasamatha baina bintaiha, mama yule tende ile moja aliyopewa na mama Aisha radhiallahu anha akaigawanya kati ya wale mabinti zake. Yeye hakula, sawa eh? Tofauti na wazazi wa sasa, nakula mwenyewe hotelini mpaka anashiba, watoto nyumbani anapiga miayo. Kwa hiyo anasema walam taakul minha, yule mama hakula kutoka katika ile tende. Basi thumma qamat fakharajat, kisha mama yule baada ya watoto wake kuwa wamekula pale, akasimama akatoka zake. Fadakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alaina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kwetu, ama akaingia kwetu. Fa akhbartuhu, nikamueleza yaliyojiri. Bwana, hapa alikuja mama na mabinti zake hapa kuja kuhemea, na hatukuwa na chochote isipokuwa tende moja kaigawa kwa watoto wake. Faqala, akasema Mtume, man ibtuliya min hadhihi albanati bishaiin, atakayepewa mtihani. Man ibtuliya, atakayepewa mtihani, min hadhihi albanati bishaiin, kwa hawa mabinti hawa akapewa mtihani wa chochote kile, fa ahsana ilaihinna, akawafanyia wema, kunna lahu sitran minan nar, hao mabinti hao wamekuwa kwake ni stara na moto. Kwa hiyo mabinti kuwapata ni mtihani. Ukipata mabinti umepewa mtihani, lakini kuwafanyia wema wa mabinti hao ni stara. Na miongoni mwa wema wakifikia baleghe kuwaozesha, siwang'ang'anie ma nataka tajiri hapa mkwe maskini maskini, mimi simtaki. Mtihani huo, sawa. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Wa an Aisha aidha, na imepokelewa vile vile kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha, qalat, amesema jaatni miskinatun, alinijia mimi mama mmoja wa kimaskini, tahmilu ibnataini laha, amewabeba mabinti zake wawili. Fa at'amtuha thalatha tamaratin, nikampatia chakula cha tende tatu, nikamlisha. Kumlisha ya hapo kwa maana nikampatia tende tatu. Fa'atat kulla wahidatin minha au minhuma, akampa. Fa'atat kulla wahidatin minhuma, akampa kila mmoja kati ya hao mabinti zake tamra, tende moja. Kwa hiyo mabinti walikuwa wawili, maana yake walipewa tende mbili, ikabakia moja. Warafa'at ila fiha tamra, warafa'at, akainyanyua, ila fiha, kuipeleka kwenye mdomo wake, tamra, tende moja, manake moja akataka kuila yeye.
Hiyo fiha yapo sio dhamiri eh? Bimaana famiha. Anasema min fika yadhharu ma fika, fika fiha, kwa sababu ni mwanamke. Fika mdomo wako, fiha mdomo wake mwanamke, fihi mdomo wake mwanamume. Sawa bwana. Fiya mdomo wangu, sio kadhania dhamiri hiyo. Kwa hiyo anasema warafaat ila fiha tamratan, akainyakua kuipeleka mdomoni mwake tende moja, litaakulaha, ili aile. Sawa. Fastat'amatha ibnataha, fastat'amatha ibnataha, akawalisha mabinti zake. Fashaqqat tamra allati kanat turidu an taakulaha bainahuma, fashaqqat tamra, akaipasua ile tende, allati ambayo kanat turidu, aliyokuwa anataka, an taakulaha bainahuma, kuila kati yao. Faajabatni sha'nuha, jambo lake likanishangaza sana. Huyu aliinyanyua ili ya ile, vipi tena kaipasua, anawagaia watoto wake. Kwa hiyo watoto wake walikula kila mmoja tende moja na nusu. Fadhakartu alladhi sanaat lirasulillah, nikalielezea ambalo alilolifanya yule mama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, inna Allaha qad aujaba laha biha aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala qad aujaba laha, amemthibitishia na kumuwajibishia, biha, kwa hiyo tende moja hiyo aliyoigawanya mara mbili kwa watoto wake, aljanna, Allah amemthibitishia na kumuwajibishia pepo. Au a'taqaha biha minan nar, au Allah amemuacha huri kwa tende hiyo moja na moto. Sasa sikwambii watoto wako ikawa umewapelekea kiloba cha kilo 25 sembe, wanakunywa uji tu. Hii yote ni kutaka kuonesha kwamba hapa tunaelezwa umuhimu wa kuwalisha mtu watoto wake. Si jambo jema sana. Mimi watoto wangu silei mwenyewe bwana, nikiwa napeka wabu yao. Lea mwenyewe upate fadhila shekhe. Usione fahari kusaidiwa kulea watoto wako. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Muslim radhiyallahu wa rahimahullah. Wa an Abi Shuraih, na imepokelewa kutoka kwa Abi Shuraih anaitwa Khuwailid ibn Amri al-Khuzai, ndio jina lake Khuwailid ibn Amri al-Khuzai radhiyallahu anhu, Allah amuye radhi. Qal, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma, e Allah, inni uharriju haqqa dhaifaini, mimi ninaunganisha dhambi kwenye haki za watu wawili wanyonge. Kwa maana yule ambaye atakayedhulumu haki za wanyonge wawili ninamfanya apate dhambi. Alyatim walmar'a, yatima na mwanamke. Endapo akatokea mtu akazidhulumu haki za yatima na za mwanamke, basi Mtume amesema huyo bwana mimi ninamtia dhambini. Hadithun hasanun, hiyo ni hadithi ngazi yake na daraja yake ni hasan. Rawahu an-Nasai, ameipokea Imamu an-Nasai biisnadin jayyidin, kwa sanadi iliyo nzuri. Wa maana uharriju, maana ya neno la Mtume inni uharriju, nini maana yake? Ay ulhiqu lharaja, ninaunganisha tabu au shida au dhiki au dhambi. Wa huwa, na kinachoitwa haraj, alithmu, dhambi. Kwa nani? Biman dhayaa haqqahuma, kwa yule mwenye kuzipoteza haki za hao wawili, mwanamke na haki ya yatima. Wa uhadhiru min dhalika, na ninahadharisha kwa tendo hilo, Tahdhiran baligha, tahadhari kubwa. Na wapo watu, mtu ndugu yake anafariki, anamwachia mali na mayatima, basi zile mali anazifuja mpaka wale watoto wakikua, mali zote zimepotea. Au mwingine anabadilisha na hati, nyumba yake ya udongo anawapa wale mayatima, nyumba nzuri anachukua yeye. Wa asjuru anhu, na ninamkemea mwenye kuwafanyia dhulma mayatima na wanawake, zajran akida, kemeo lenye kusisitiza. Tutakuja kuanza wa an Mus'ab ibn Sa'd ibn Abi Waqqas.